Kusaidia pia kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu oh, bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume, umeelewa? Mwanaume azungumzi tena, nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na yeye, na nafurahi sana unamsupport Diamond, keep it, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu, umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri, sawa eh? Wala hujakosea, lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukua katika kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio kufanyaje kuchukua penseli, sawa? Haina shida. Nitachukua. Nakushukuru sana. Karibu sana. Sawa. Haya, asante sana. Haya, jamani, hilo nimeshajibu nadhani. Kuna maswali mengi mlikuwa nayo. Naomba nirudie hii penseli. Sawa eh? Thank you so much. Mwisho kabisa ningependa kutoa shukrani. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu waandishi wote ambao mmejitokeza hapa. Natoa shukrani.
Yo, Masesyo, Masesyo Online TV, subscribe chini ya video yako.
Na bila kuwa mchoyo wa fadhila, nitatoa shukrani kwa watu wa kwanza kabisa. Ha? Kwa watu wao ambao wa kwanza kabisa. Bila shaka kabla ya yote Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kibali kwenye hili. Ila wawezeshaji wote shughuli yote hii, East Africa TV and East Africa Radio.